Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Katika kukabiliana na changamoto zinazowakabili watoto wenye matatizo ya selimundu nchini, ikiwemo kukosa fedha za dawa kwa wazazi wanaoishi katika mazingira magumu, wadau wa watoto katika elimu wameandaa mpango ambao utasaidia kufanikisha watoto hao kupata dawa. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kitabu chenye hadithi za watoto kwa lengo la kuwajengea utaratibu wa kupenda masomo na kujisomea, mkurugenzi wa taasisi ya Ricops amesema kuwa 2% ya mapato ya kitabu hicho yatatumika kusaidia mahitaji ya watoto wenye selimundu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Mauzo ya vitabu sawa, kuna 2% ya mauzo ya vitabu dunia nzima yanaenda kwa Sickle Cell Tanzania. Kwa upande wa Sasha, asilimia ya mauzo ya vitabu ambavyo atakavyoviuza yeye, kwa sababu atapewa kodi ya mauzo ya vitabu.
Anaweza kuhamasisha watoto wengine wengi kusoma kitabu cha Amani, na kama ambavyo mimi najua na watu walio wengi kwamba jinsi unavyozidi kusoma kitabu, vitabu vingi zaidi unavyosoma ndivyo unazidi kuwa na uelewa mkubwa. Kwa hiyo mimi kama mzazi nashukuru kwa nafasi hii, nashukuru kwa niaba ya Sasha na ya familia nzima kwa kutuona na kutuchagua kuwa balozi wa kitabu cha Amani.